Kama tulivyo sisi wengi bado ni maskini. Mishahara yetu kweli inatusaidia sana, lakini lazima ipate support ya taasisi kama hizi ili kuweza kupunguza makali ya maisha. Mimi naamini hiki wanachokifanya Bayport, hususan kurahisisha mikopo. Zamani au huko nyuma, ukitaka mkopo unabidi ujaze mafomu, upeleke kitambulisho, utoe bank statement yako, ufanye hiki. Taratibu zilikuwa kusema kweli za kimlolongo ambazo wenzetu hawa wameona wanaweza kurahisisha. Ni kwa simu yako kiganjani mwako, unaomba mkopo bila maswali mengi zaidi ya kupewa namba ya siri. Haraka ukishamaliza tu dakika hiyo hiyo, ukiingia kwenye akaunti yako ya benki, mzigo uko pale. Umerahisisha sana, hauhitaji wala uonane nao. As long as wewe ni mtumishi wa umma, una simu yako, unaingia kwenye menu, unapata mkopo ambao masharti yake pia nimeangalia si mwiba kwa watumishi wa umma. Mimi sio mtumishi wa umma, lakini kwa sehemu kubwa ya watu wangu walionizunguka, rafiki, ndugu, jamaa, kama mlivyo wote hapa, ni watumishi wa umma, watumishi wanaolipwa na serikali na taasisi zake ndani ya nchi yetu. Mwisho niwaombe wenzangu tuliokuwa katika football industry, na hasa wachezaji wote duniani huko, watu mashuhuri wenye endorsement kubwa na hususan kwenye social media ni watu wa football. Leo Cristiano Ronaldo anacholipwa kutokana na Instagram au social media ni maradufu ya kile anacholipwa kwenye mishahara yake. Tuzitumie hizi social media na umaarufu ambao Mungu kwa sababu zake ametujalia, sio tu kusema watu, kutukana watu, kudhalilisha watu. Tutumie kwa ajili ya kujipunguzia makali ya maisha. Mimi nacharura sana wapinzani wetu wote mnafahamu, lakini bila ya kufanya madefamation. Matokeo yake nini? Taasisi hizi zinaona hapa kuna kitu tunaweza tukapata kwa kutumia umaarufu wake ubwana, kwa kutumia nguvu walionayo na ushawishi wake, biashara yetu itaenda. Si kwamba kuna uchawi, kuna umaalumu fulani, hapana. Ni waase wote mnaotumia social media, na hasa kwa wachezaji wetu. Ningependa tuwe na mabrand ambassadors wa kampuni nyingi tofauti tofauti kupunguza makali ya maisha. Sisemi kwamba nakujisifu, lakini alhamdulillah mimi wakati mwingine salary siangalii, kwa sababu hawa wakubwa wanakuwekea mzigo, inapunguza makali ya maisha. Na wachezaji wana umaarufu mkubwa. Nilikuwa nawaambia siku moja kwenye semina wachezaji wetu wa Yanga, nikaambia jina kubwa kama la Fiston Mayele au Faisal Salum au Sure Boy anahitaji awe na makampuni mengi nyuma huko. Au mchezaji kwa mfano juzi yule alioshinda tuzo ya mfungaji bora, ile kama anapata management nzuri peke yake, ile tuzo inaweza ikamuingizia mapesa mengi sana nje ya uwanja. Lakini nani anafanya kazi hiyo? Maagent wa wachezaji wanafanya kazi hiyo kuwatafutia endorsement? Mameneja wao wanafanya kazi hiyo kuwatafutia endorsement?
Au tunabaki kuwasifu tu kwamba fulani anafunga goli zuri sana, limechaguliwa kuwa tuzo bora, goli bora na limeshinda tuzo Afrika. Au tunabaki kuwasifu tu Mayele ni striker hatari sana. Au tunabaki kuwasifu tu Fei Toto kapiga shuti mita 40. Tutoke sasa huko, tuwatafutie hawa clients wetu endorsements, na haziji kwa kukaa tu ndani umejifungia au kwa kuandika tu mtandaoni. Hawa watu washakuwa wakubwa sana, vinginevyo watamaliza karia yao fupi ya kucheza mpira ambayo ina muda mfupi. Mpira huwezi kucheza ukifika umri wangu, utacheza kama ukishafika miaka 40 mzee, utakuwa unachekesha tu. Kwa hiyo na miaka kati ya 17 mpaka 30, 32, umejitahidi 34, hapo tena unaelekea jioni. Sasa huo muda mfupi huo, tutafute namna ya kujiandaa na maisha baada ya kustaafu mpira.